Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV, for me and you.
Katoto, aka katoto kaneiba. Na wewe neiba. Atakuwa na Yes. Kaa kuna bishi wa. Eh.
Habari yako kijana?
Niko salama.
Huku ndio kwa ofisi ya Senior Dave.
Eh.
Nilikuwa na appointment na Senior Dave. Nilikuwa nataka kumwambia
Taikuna, hebu niwashie hiyo kamera, ni kama yule madamu appointment ama unasema ulikuwa na appointment?
Nilikuwa na appointment na Senior Dave.
Ai, ni wewe kweli alikuwa ameniambia ni mama Slimu hivi.
Ni mimi. Ni mimi nilikuwa na appointment na yeye.
Eh. Sawa sawa, unaweza mgoja, unaweza mgoja. Kama
Na venye nimechoka, nimechoka, nimetoka mbali na nimechoka sana.
Karibu, unaweza tulia hapo.
So nisaidie tu maji.
Maji ya kunywa?
Eh, nisaidie tu maji.
Sawa sawa.
Hiyo safari ni ndefu. Hiyo ofisi nimeitafuta.
Ako katoto nika usijali, nika huku nika mama fulani.
Eh.
Eh, kanakuja kucheza cheza lakini kasumbufu, sijui kama katakusumbua.
Kuna kikombe safi ndio ile.
Ah. Aya, msha make friendship na yeye.
Sana, ni mtoto friendly sana.
Ako kana kuanga hivyo.
Eh.
Eh.
Nikatoka niba. Oh, wow. Na mbona ukae Senior Dave wewe?
Si mimi.
Si wewe? Na naweza onana aje na yeye?
Kidogo tu.
Wewe, nilikuwa nimetoka na hiyo safari.
Kwani umetoka hadi wapi?
Mbali sana. Hii ofisi nimetafuta sana. Niliambiwa hii ofisi ya Senior Dave inaweza nisaidia sana.
Acha nikuweke hii ni mic. Mama.
Yes.
Mama, umekuja kukaa na mgeni? Una watch nini? Cartoon? Acha nikuweke basi. Good. Yes, niambie.
Nimeambiwa hii ni ofisi ya Sir Dave na anaweza nisaidia sana.
Eh. Ulikuwa unataka kusaidiwa juu. Mimi alikuwa ameniambia kuna madam, lakini mimi alikuwa ameniambia madam Slim. Ama ni wewe?
Ni mimi. Labda hakuniona vizuri.
Mimi alikuwa ameniambia kuna madam anakuja, kuna mambo anataka.
Eh.
Sasa sijui ni mambo gani, sababu leo ni kama atachelewa kiasi. Lakini unaweza niambia, labda pia tunaweza saidiana.
Eh, mi niko na shida hapa.
Shida ya nini mama?
Mi niko na katoto kalikuwa kanatoka shule. Venye kanatoka hivi shule, kaka kinini gari ya black ikapita, inakaa hivi kiprado prado hivi, ikapita ikakashika.
Ukiona?
Niliambiwa venye ilikuwa inakaa sasa. Hiyo gari venye ilikuwa inakaa, ikakuja, mtoto wangu alikuwa anatokea shule, ikamshika nini, ikamshika mateka.
So, hebu tuanze hapa, unaitwa nani?
Mi naitwa Anita.
Aya. Ya, unaitwa Anita hata wewe?
Eh, naitwa Anita.
Na hiyo story yenye unasema sasa hiyo ya mtoto ni siku ngapi zenye zimepita?
Ni kama inaenda almost one week.
Wiki mzima?
Kaa sijaona mtoto.
Na sasa senior atakusaidia aje? Si hiyo ni shida ya kwenda police station ama kuna unataka akusaidia aje? Ni aje unaweza taka akusaidie?
Kwa mtu mwenye tulikuwa tunaongea naye aliniambia Senior Dave anaweza nisaidia sana. Hiyo ofisi yake inakuanga ya kusaidia watu. So anaweza nisaidia sana nipate mtoto wangu.
Nani alikwambia?
Ni madam mwingine hapo.
So huyo mtoto ni alikuwa kaboy ama ni kasichana?
Alikuwa kaboy. Kalikuwa kakijana.
How old?
Kalikuwa 3 years. Kalikuwa kanatokea shule, kakashikwa na gari, nini, kakashikwa mateka.
Unajua hata kama senior anaweza kusaidia, one thing lazima kwanza ukuwe na kitu ambayo inaitwa OB. Kuna OB? Ulienda kuripoti sababu lazima kwanza polisi wajue. Ndio hata unajua kuna kesi zingine ambazo lazima kwanza polisi wajue hata kama anaweza kusaidia senior. Yes, yeye alikuwa ameniambia kuna mtu anakuja, nataka ongee na yeye, hata yeye ni kama hajui.
Ni cartoon.
Ni cartoon. So sijui kama umechukua OB, uliendea OB kwanza ama umeripoti hii kitu?
Niliona haina haja niipeleke kwa polisi juu Senior Dave ni mtu anajulikana sana. Naonanga sana kwa channel yake sana. TV yake naionanga sana, nikaona huyu ni mtu tunaweza saidiana na yeye. So nikaona si lazima niipeleke kwa polisi.
Na hiyo si ni dangerous sana sababu pia zile kesi zenye mkubwa udeal nazo naonanga lazima kwamba kwanza akwambie uchukue nini? Uchukue OB sababu unajua hiyo ni kesi.
OB.
Uko na bwana?
Bwana niko na yeye.
Mnakaa na yeye?
Eh.
Na yeye anasema aje kuhusu haya maneno? Hata yeye mwenyewe hajaripoti hii maneno.
Hajaripoti. Pia yeye hajaripoti.
Anajua mtoto amepotea ama hajui?
Anajua. Lakini aliniambia tusipeleke kwa polisi juu hao watu wanaweza fanyia mtoto kitu mbaya.
Na wakijua ameshtakiwa.
So nikaona nipitie kwa ofisi ya James.
Huyo mtoto ako how old? Alikuwa how old?
Ako 3 years.
3 years alikuwa atokea shule?
Eh.
Haya, mtoto wa 3 years alikuwa ameingia shule?
Eh, kameingia shule.
Wa 3 years si kama huyu ni kama miaka ngapi huyu ukiangalia hivyo?
Huyu nikiangalia hivi kana kakona mbili.
Haya.
Eh, kangu ni kakubwa kubwa.
Nasema hata ni 4.
Eh, hapana, haka ni kadogo. Kangu ni kakubwa.
So alikuwa mkubwa kuliko huyu na kidogo.
Eh, alikuwa mkubwa kuliko huyu.
Aha. We sasa senior sasa sijui. Mama, hebu kiasi tuone kama tutapigia senior, nipe kidogo tuone kama ama yako iko na credit.
Hii yangu kuna mtu napigia pigia hapa na sioni kama kuna venye naweza kukusaidia nayo.
Hata hii yangu haina credit. Hebu kiasi mama. Tununue cartoon. Si ndio? Tuweke cartoon. Si ndio?
Kuna mtu ananipigia simu, siache niongee naye dakika moja hapa.
Oh, ni sawa sawa. Utaenda na mic yangu ama?
Hii mic yako naweza enda nayo kweli?
Nipe tu wenyewe. Tusisikie venye mnaongea. Sijui kama Tycoon unasikia huyo naye ameibiwa mtoto. Ujue mambo ni mengi.
Cartoon.
Leo nakuwekea katuni. Saa hii, saa hii. Si ndio mama? Mama atakuja. Hapana, acha na yako kata kuchoma.
Bro, unasemaje?
Tunasema nasikia huyo mama anasema ameibiwa mtoto na yeye.
Chuma.
Unasikia hapo.
Chuma.
Itakuchoma.
Eh?
Ndio kae na Uncle Tycoon pale. Unajua si vizuri sana mtoto kuonekana kwa kamera.
Kuja mama.
Enda ukae na Uncle Tycoon, umwambie akuwekee cartoon.
Come. Mara ya mwisho wa John nilimpea simu yangu aligongesha chini. Ako na hasira.
Cartoon.
Hivyo tu ndo alifanya.
Cartoon.
Si nilikuwekea tu ukanivunjia simu. Kama nikuwekea kwa kombo.
Unarekodi?
Cartoon.
Ah, sawa madam, ingia ingia tu.
Unaweza ingia madam.
Ukimaliza si lazima ubishe, ukimaliza tu kuongea unaingia, si shida. Ukimaliza kuongea, au umeshamaliza kuongea na yeye?
Eh.
Sawa, nimeandikia Dave message.
Cartoon.
Acha tusikie venye atasema, si ndio?
Eh.
Tuone mambo ambayo atasema. Na sasa si una risk sana kama unafanya nini, kama acha kusumbua auntie.
Cartoon.
Acha kusumbua auntie. Mtu asumbuangi mgeni. Shika hii uone nayo. Na usiangushe. Una risk sana sababu kesi kama hiyo inatakanga ukuwe na OB. Na mbona unaonekana madam hata huna huzuni. Unajua hata naona ni kama mtu mwenye hana huzuni ni kama hata una smile unaonekana tu uko na furaha. Na furaha ama hiyo kitu huoni kama ni big deal mtoto kupotea?
Inanisumbua ni venye nataka kujipea nini, kujipea moyo. Inanisumbua nikiweza ona Sir Dave naweza saidika sana.
Na watu wa home, akina mama wako, mother in law, mana mumewaambia ama mumeogopa, mmesema kwanza mtulie muone venye mambo itakaa?
Tulisema kwanza tutulie, tuone venye mambo itajipeleka.
Na shule, upande wa shule, lakini shule wanajua head teacher hivyo.
Shule anajua mtoto hayuko. Kwanza tulimwambia tunampeleka holiday kidogo ndio tutamrudisha.
Oh, hata mjamwambia nimepotea.
Ah, tutaki hiyo story ijulikane sana.
Ai, nyinyi mna risk sana na huyo bwana yako.
Hapana.
Mna risk sana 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 sana. Mtoto akipotea, unajua mtoto si simu ama ati kalamu. Hiyo ni kitu ambayo hata mpaka Attorney General anafaa kuwa anajua. Acha kusumbua auntie mami. Enda ukae pale na
Sina kwambia anaitisha simu zote mpaka yangu.
usimpatie hiyo yako, anaweza vunja. Hiyo yangu ukivunja na nalipa na dadi. Si ndio? So, acha tuone venye atasema. Nimemtumia message akaniambia ako kwa meeting. Acha tuone venye atarespond. Meanwhile unaweza kuwa unatuambia venye ilifikia hapo mpaka mtoto akapotea, ama ni mtu wa familia alikuwa alimkujia.
Ah, hapana, sioni kama ni mtu wa familia. Juu kama ni mtu wa familia ningekuwa nimepigiwa simu au nikaa watu walikuwa wanajua venye wanafanya.
Na huyo mtoto wako nikuulize swali. Na hii swali nataka nikuulize hivyo, usichukulie kwa ubaya. Unajua mimi ni mdogo wako kwa miaka. Naweza kuuliza swali uone kama nimeuliza swali yenye haifai. Ni wa huyo mzee ama ni wa mzee mwingine? Sababu kuna kesi fulani ilikuwa hapa Mwihoko. Jamaa mzee wakapata mtoto na mama fulani, alafu wakaachana. After wameachana, wakakaa miaka 3 wakiwa nje, wakiwa separate. Huyu bibi mwingine akaolewa na mtu mwingine, lakini akaolewa na yule mtoto wa yule mzee wa kwanza.
Mwingine. Eh.
So sasa chenye huyu mzee alifanya, sababu alikuwa na haja na mtoto, alienda akasimama nje ya gate.
Eh.
Nje ya gate ya shule.
Eh.
Watoto wakitoka, akakachukua na akakachukua kwa gari na akaenda na kenye.
Katuna.
Akaenda.
Ndio maana kuuliza aje, huyo mtoto mwenye alienda, huyu ni baba yake ama labda unajua inaweza kuwa hata ni baba yake, labda hata ameamua mkujie. Huyu ni baba yake biological, huyu mwenye mko na yeye.
Eh, ni baba yake. Ni baba yake original. Tulikuwa na yeye, tulianza na yeye maisha, tukapata mtoto na yeye, ni baba yake.
Kwa hivyo si mtoto wa kuolewa na yeye.
Hapana, si mtoto wa kuolewa na yeye. So sioni kama ni yeye anaweza kuwa alimteka nyara.
Hebu nikupatie dakika 2 uangalie kwa ile kamera.
Nachukua simu yangu.
Sisi tunajua kazi ya Senior Dave tunafanyaga na kamera.
Nachukua chabu yangu.
Uangalie pale.
Kwa
Uambie mtu ambaye anaweza ona yule mtoto. Udescribe huyo mtoto venye alikuwa anakaa. Alikuwa amevaa aje siku za mwisho. Kuna mtu anapiga?
Eh.
Niwekee tu silent tafadhali. So useme jina yake, useme alikuwa anakaa aje, alikuwa amevaa nguo zinakaa aje mara ya mwisho, na pia useme kama kuna mtu ambaye atampata, ampige namba gani ndio akupigie mpatie muonane, sababu labda anaweza kuwa hata kuna mtu tu mahali anamuona akizurura. Hebu ongea pale kwa kamera.
Nichikema.
Watazamaji, wasikilizaji wapendwa, kwa majina naitwa Anita.
Katuni.
Mimi ndo nilipoteza mtoto na ilikuwanga Friday, mtoto akitokea shule akatekwa nyara, na alitekwa nyara na gari nyeusi.
Nake.
Ningetaka kujua nani anaweza kuwa amemuona, either anaweza kuwa akitembea kwa tuseme kwa kijiji fulani, anaweza kuwa akizurura.
Yes.
Alikuwa amevaa short ya brown, t-shirt iko na madoadoa za white na pullover ya black. So kama unaweza nika 3 years nika boy, ukiweza kaona unaweza nipigia kwa 07 07
Rudia hiyo namba tena, rudia hiyo namba tena.
0793.
Umesema mtu akipata, umesema nakaje? Ni keupe, ni keusi, ni kafupi, ni kanono ama?
Ni keusi, kakona kamwili, si kanono na si kakonde, kakona hiyo mwili ya hapo katikati.
Umesema kaki last time kakienda shule kalikuwa kamevaa short ya maroon ama umesema short ya?
Short ya maroon, t-shirt ya madoada za white na jumper ya black.
Kanaitwa
Kanaitwa Kevo.
Kevo, Kevin.
Kevin.
So our good people, kama uko pale umeona mtoto mahali, mtoto ambaye ni kijana amevaa kinyasa ama short, amesema ya maroon, shati iko na madoadoa, madoadoa za white na black, za white, na amevaa jumper.
Za white ya.
Ni kijana mdogo, amesema ya kwamba ukiangalia umri wake
Ya black.
Nayeka katuni.
ni 3 years, so hivyo ni mtoto mdogo, cartoon.
Tafadhali piga hiyo namba ambayo amesema, umpigie, umwambie, na utakuwa umeokoa moyo. Sababu Kenya ambayo tunaishi saa hii ni Kenya ambayo imepotoka, Kenya ambayo mambo hayaendi vizuri kabisa. Hata nyinyi mmeona mara mingi, si mtoto mmoja, hata kuna kesi ile ingine ambayo tunafuatilia mnaijua ya yule OCPD ambaye ako na kazi yake ni kuchukua watoto.
Mm.
So watu kama hao katika society tunafaa tunawakemea, tunafaa tuna rebuke. Ukiwa pale na umuone, piga tu hiyo namba. Kama hutampata, piga namba ya senior 0707 967 032, 0707 967 032, ama ya Anita 0704 40 31 58. Na ikiwezekana, si mambo itakuwa sawa. Asanteni sana. So ma'am, tutafanya
Mhm. Mm.
tutagoja senior akuje
Mm. Mm.
atuambie venye mambo yatakuwa, sababu unajua hata wewe mwenyewe umesema ungetaka sana kupatana na senior.
Mm. Eh.
Lakini madam, sijui ni kwa nini nasikia damu yangu na yako, sorry to say so, haziingiani. Sijui ni nini, ni aje kunaenda. Kwani uko na hidden agenda?
Hapana, sina hidden agenda.
Unajua mi naona wewe una smell, unasema mtoto amepotea, lakini wewe umeweka tu smell kwa mdomo, ama una tu prank.
Hapana, siwezi wa prank.
Hata mimi nashangaa. Hata mimi ananistua.
Si ndio nashangaa ni aje kunaenda.
Siwezi wa prank. Mm.
Ah, yes. Ni kama Mama Food amefika.
Eh, mwangalia.
Yeye huyo anauzanga.
Siwezi wa prank.
Usimumulike, alisema hataki kuonekana kwa kamera. So wewe uko sure na hiyo mambo.
Mm.
Kuja toto. Usiende.
Kama tucheze game huko.
Nipe hii.
Tucheze game.
Nipe hiyo.
Atakataa nayo. Yangu sina kwambia alikataa nayo ni kama ni yake.
Asiangushe, asiangushe. Eh, hiyo.
Hii maji atamwaga hii.
Shika
Haya, so madam, tufanye hivi sababu ya safety yetu.
Mbona unakuwa msumbufu hivi?
Mm.
Sijui venye utaichukulia.
Mm.
Usiichukulie kwa ubaya.
Mm.
Ningeomba tu unisaidie na hiyo simu yako. Tuangalie hata tuone venye jua labda mambo mingi inakuanga imefichwa hapa. Hata nikuwekee ama nikuwekee namba ya senior. Umpigie wewe mwenyewe, si ndio?
Ah, ah.
Nakuwekea namba ya senior.
Ah.
Ndio hata akichelewa maybe mnaweza communicate na yeye ama mnaweza patana na yeye mahali kwingine, sababu mi naona ni kama masaa yetu si mazuri sana, hatuwezi mgoja.
Mm. Mm. Mm.
So unaweza taka kuachia namba yake, nikuwekee namba yake, uende pale, labda ukipata credit umpigie, muongee mengine na umuelezee pia shida zako, si ndio?
Eh.
Siwezi enda na simu yangu kwa kamera, naweza kuibia kwa kamera, watu wakiniona naibia mtu simu na unaona naelewa.
Unajua simu inakuanga private sana. Mm, mm.
Naweka tu hiyo namba.
Mm.
Nikishaweka hiyo namba,
Mm.
tuone venye mambo itakuwa.
Ni namba peke yake.
Director, sifanye 1 2. Tycoon. Tycoon ako na headphones. Toa headphones usikize.
Na najua si kitu ingine mnaangalia, ni namba tu mnaniwekea.
Ni namba tu, ni namba tu. Si ufanye 1 2 ya 1 month.
Oh.
Sai sai.
Tunaelewa? 1 2 1 2.
Mbona unaangalia vibaya hivyo?
Unajua simu inakuanga private sana.
Eh?
Unajua simu inakuanga private sana.
Simu ni private, simu ni
Mama,
Mm.
private.
come.
Lakini acha angalie.
Mm.
Come.
Ndio tuone venye mambo itakuwa, si ndio?
Sawa.
Ona. Hebu niweke anti-cheat code hiyo simu.
Take how many months?
1 month, weka 1 month, sijui kwa nini namshuku. Hii sura naona kama ni familia mahali, sijui ni kwa nini.
Rusha simu. Sawa.
Fanya kazi yako bana, mimi nakuelewa.
Zima.
Wewe ndio ukishasema
Zima.
Sawa sawa, iweke. Acha aweke.
Mm.
Tuone venye mambo itakuwa. Mama, acha kusumbua. Huyo anaitanga kila mtu mama. Nani mama amefanya nini mama? Nini amekufanyia? Oh, amezima simu. Leta nikuwekee kwa Cocomelon basi.
Pe mpe kuweke katuni.
Leta nikuwekee kwa Cocomelon. Cartoon. Eh? Mumefanya nini? Umempatia kale kama maziwa kake ama ulikunywa Tycoon?
iko huku ndani, hata si alikataa kunywa maziwa. Mimi nashinda yake, mimi nitaikunywa.
Haya, haiwezi haribika tukiwa hapa.
Mimi nitaikunywa mimi.
Haiwezi haribika tukiwa hapa.
Nitashinda hapa ati mandizi.
Mama, enda kunywa maziwa ama tukunywe.
Ameweka mandizi pale.
Enda ukule mandizi ama tukukulie.
Enda upukule ndizi.
Tunaachiango haka hapa.
Mm.
Mama yake anafanyanga kazi hapa, sasa anakujanga anakaacha.
Nikule. Si unajua ndakula. Haya, mimi ndakula.
Acha nikichukue mandizi yako.
Mimi ndakula. Haya. Haya.
Haya.
Kuja.
Nimekwambia mimi nitakula. Usipokuja utapata imeisha. Come. Come and hug me. Aya. Umesema iko wapi? Iko wapi mandizi ya hii? Uliweka wapi kwa bag?
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turned around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world.